Hauna dogo, mtaa una bala, kila kukicha zogo kara, una mapenzi ya udanganyifu, huku mtaa saba watu wana roho dhaifu na tamaa, mara kafuma kafumaniwa, oh, tapeli katapeliwa, chaboza
Tukaenda huko tukafanya yetu tukamalizana. Nakuja sasa hivi narudi viatu nakutana na viatu hivi, sijakutana na viatu vile ambavyo mimi nilivyoviona.
madili katapeliwa, chaboza madini shanga, wajua unafanya nini,
Hivi kweli mimi kweli, hebu niangalie kakangu, kweli mimi kuna niona viatu kama hivi?
Ui, ui, uu.
kumbe
Wala kulie zumu kopo.
Mungu wangu, nashindwa hata kuelewa ndio unaongea nini sasa?
Nimekwambia hivi, yani kwani wamekula kwa mkopo au keshi?
Ah, jala kwa mkopo bwana, mkopo gani?
Wewe unamtafuta kwa miguu, ina maana huna namba yake ya simu kampigia?
Mimi namba zake za nini? Si mimi tumekutana naye jukwaa, tunataka tumalizane, kila mtu afanye yake. Hivyo, kwa shida yangu ilikuwa viatu, kila mtu afanye yake. Huo upenzi sina.
Ndio unamtafuta kwa miguu.
Namtafuta kwa miguu kwa sababu tuliachana pale. Wewe na unazidi kunichanganya bwana, nenda kaendelee kuuza vyombo vyako.
Mtaa huu hauna dogo, mtaa una bala, kila kukicha zogo kara, una mapenzi ya udanganyifu, huku mtaa saba watu wana roho dhaifu na tamaa, mara kafuma
Ujue ndugu yangu, mchakato ulikuwa mrefu sana, tena mchakato ulikuwa mkubwa mpaka yani sasa hivi mwenyewe siamini kilichotokea. Yaani tukianzia hapa kwa nani? Kwa mjumbe. Sawa bwana, kutoka kwa mjumbe tunakuja mpaka kwa mwenyekiti. Kwa mwenyekiti tumekuja mpaka kwa mtendaji, kwa mtendaji mpaka kata, kata mpaka kwenye chama chako unachogombania, eneo lako ambalo unagombania. Si mchakato ulikuwa mrefu sana. Nilizania kabisa wewe bwana utakosa, lakini kutokana na jinsi nilivyopambana mimi hapa, hii sikuamini mimi, matusi, dharau zote mimi nikaona haina shida, mradi tu ndugu yangu wewe ugombanie. Na barua yako imetoka vizuri tu, kwanza leo imetoka hii hapa, hii barua yako babangu. Hii hapa babangu. Yaani wewe hii hapa barua hii hapa. Umepita baba.
Eh? Ah, bwana siamini. Nashukuru sana.
Sasa hiyo barua hiyo unatakiwa upeleke kwenye mambo ya nini haya? Hawa nani hawa nini? Wizara ya nini ya nini? Haki za wanyama, eti haki za wanyama tena. Nini bwana? Haki ya uchaguzi, haki ya uchaguzi, haki ya uchaguzi hiyo. Wizarani huko unatakiwa upeleke mpaka wizarani hiyo barua kule. Sasa umeambiwa kabisa uende na picha yako kama mgombewa. Kwa hiyo unatakiwa upige picha yako ya passport size. Sawa. Ukishapiga passport size hii ndio unatakiwa upige picha nzima. Ukishapiga picha nzima hapo sasa ndio nini sasa wanaanza kukuweka kwenye mabango. Ukishakuwa kwenye mabango wewe ndio unakuwa mgombea nini kamili kwenye nini? Kwenye timu yako ya Simba, eti ya Simba. Kwenye timu yako ambayo unagombania, chama chako unachogombania.
Haina shida ndugu yangu. Bwana Chipumbugwe, mimi nashukuru sana unajua. Unajua hizi taarifa nimezipata kabla ujue. Kuna watu walikuja kunifikishia hizi taarifa, lakini wale vijana sikuamini sana, nikaona jinsi zao, jinsi walivyo, nikajua hii akili ya bange tu. Wananipeleka peleka ili wanipige, na mimi nikaamua sasa hapa sipigiki. Wacha kwanza na mimi niwapige wao.
Ah, kwa ukawapiga.
Sio kuwapiga hivi hivi.
Ila sa mafanikio ndo hayo mafanikio.
Bwana sasa samahani lakini samahani.
Sawa, haina shida.
Wameniuliza swali tami mwenyewe. Bwana huyo ulomtolea udhamini. Sawa. Huyo mheshimiwa ameoa. Sawa. Mimi nikamwambia huyu mtu mbona kaoa haina shida. Hawataki watu bachela. Na mimi sasa hivi nakuona kabisa usu mwezi wa ngapi huu? Mke wako simuoni, familia yako sioni, inawezekana ukapitia talaka. Kwa hiyo kula hawataki watu bachela. Wanataka mtu ambaye ameoa, ambaye yani wanamaanisha hivi, unaanza kwanza kwenye familia yako, yani uongozi unaanza kwenye familia yako. Unaiongoza vipi familia yako? Umeona? Manake hapa mimi tangu nilivyokuja kila nikija hapa namuona tu shangazi yako kule anapika na watoto. Sasa nikajiuliza huyu baba au ndio ile kabila ile yenyewe kwa wenyewe? Nikarudi mpaka shangazi.
Yaani mimi labda niwatoe hofu. Jamani, hili swala la kuongoza watu mimi niko mwadilifu na nitaweza kuongoza hivi. Safi kabisa. Na swala ya familia yangu kuiongoza na iongoza vizuri iko safi sana. Mke wangu tu amepata matatizo mawili matatu, nimeamua kwanza kidogo nimpeleke kwao akapumzike, ila itakuja familia yangu. Familia yangu ipo bwana. Kuna matatizo kidogo amejitokeza hapa nini, nikaamua kidogo nimchukue nimpeleke kwao Mbena Mdaula huko Chalinze. Wale Mkwele
Mkwele yule. Ah, mimi nawajua Wakwele pamoja na sisi Wazalamu wale wale tu, nguvu moja, ndugu moja mpaka sema nguvu moja.
Ndugu. Kina Seke Undumbe. Seke Undumbe.
Wewe ndio babangu. Endelea, Mimi mtoto wa mjini wewe.
Sasa Yaani ndio hivyo. Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikaona kidogo niitoe, lakini itarudi familia, wala msijali, itarudi. Na mimi naambia kabisa mimi ni kiongozi bora, ni mwadilifu, nitaiongoza vizuri kama nilivyoiongoza familia yangu.
Sawa. Sawa. Najua mimi najua. Najua bwana
Sikiza nikwambie kitu kimoja. Vipi bwana, shangazi yako kaolewa?
Wewe bwana ushaanza mambo yako. Wewe si kuna mke wewe?
Nimejisahau babangu, nimesahau.
Hebu tulia na mkeo bwana. Unamjua tena mkeo yule, japokuwa na mambo mengi mcharuko mcharuko, lakini mkeo mzuri tu yule. Tulia naye bwana.
Sawa.
Yule ameolewa yule bwana.
Kweli kweli.
Mtaa wa saba upo. Mtaa huu hauna dogo, mtaa una bala, kila kukicha zogo kara. Una mapenzi ya udanganyifu, huku mtaa saba watu wana roho dhaifu na tamaa. Mara kafuma kafumaniwa,
Dada yake. Mbona kama tempa iko juu, shida nini? Bwana wewe, viatu mimi nivipeleke wapi viatu vyako bwana? Alafu kwanza wewe unalalamika lalamika hivi, kwani wewe umekula vitu vyangu vingapi? Wewe nimekwambia nina shida na viatu vyako, nimekuomba kabisa, nikakwambia nina mchezo wangu na kazi nayo, viatu vyako hivi naomba. Haya sasa unaanza kulalamika nini? Mimi nimekwambia nina sinema yangu naicheza, ndio maana nimezima viatu na sasa hivi niko njiani narudi. Nielewe basi, nimekwambia nilikuwa na sinema yangu nimeshaicheza nimemaliza, na sasa hivi niko njiani na kurudishia viatu vyako bana. Uwe mwelewe bwana, tusisumbuane. Ah, mbona unakuwa hivyo bwana?
Samahani bwana. Habari yako kwanza?
Sawa.
Mambo yako?
Safi kabisa.
Ndio eh?
Ndio.
Sawa, na uko unaenda?
Ya, naelekea hivi.
Unaenda eh?
Eh.
Sawa sawa, samahani bwana kwa kukusimamisha. Sasa ndugu yangu, natumai kabisa nimenyosha kabisa hivi vitu vyangu, si ndio bwana? Nimenyosha kama rula, mweupe kama tisho, ninang'aa kutokana na maneno yangu na mazungumzo. Ninahisi kabisa wewe umetokea mkoa wa Kigoma.
Yes, je ndumuha.
Ehe, kwa kifupi wewe ni Muha.
Ndio.
Ehe, unajua bwana Kigoma kuna makabila mengi sana. Unaona kuna Wamanyema, kuna Wabembe, unaona bwana, na makabila mengine ya kule Kigoma. Sasa mimi ndugu yangu bwana nina shida na nina tatizo. Na tatizo langu mimi kubwa sana limekuwa endelevu. Mimi bwana Muha unavyoniona hapa sijui kutongoza. Kwa ukubwa wote huu.
Sasa kwamba unataka mimi nikukopeshe kutongoza?
Sina maana hiyo. Sina maana unikopeshe kutongoza. Lakini pia sina maana kwamba unipeleke kwa babu yako Kigoma au kwa bibi yako, la hasha. Shida yangu mimi kwa sababu wewe si unakopesha vitu, unakopesha vyombo Marhaba.
Ndiyo. Kama unavyoniona.
Sasa mimi bwana nataka unikopeshe gari.
Iwe na ma. Mwamba ulanji jugusala.
Sitaki msala. Msala mimi wa nini? Nimekwambia nikopeshe gari. Kama msala ninao nyumbani tu natandikaga na nafutulia na vitu vingine.
Nani alikwambia Muha anakopesha gari?
Sasa mimi ndo nataka gari kwa sababu gani? Ngoja nikwambie. Unapopata gari mimi, wanawake watakuwa wanajipendekeza, wanajileta wenyewe. Tasikia mimi nimekaa hivi, kaka lifti hanao. Nimekaa kidogo yeye, anko akiniweka tu mkono imo. Unaona bwana? Ni akinaga na mwana. Naomba hapa. Haujui? Yaani kila yani unajua unapokuwa na gari demu yote anakuelewa. Kwa nikopeshe gari. Hizo bukubuku nitakuwa nakulipa kila siku. Haina Jumamosi wala Jumapili, wewe njoo kila siku. Tena nitakuwa nakuongezea na 100. Kwa hiyo nakupa shilingi 1000 na 100. Muha nikopeshe gari. Mambo ya kukopesha kopesha vyombo yashapitwa na wakati.
Jewe ndalindamenya abantu balonkilo si nyanya gusa. Kumbe na watu wanapata hasara.
Nyanya? Hi? Mimi sitaki kukopesha nyanya wala sitaki kukopesha vyombo. Umeelewa? Shida yangu mimi gari. Tena vigari vidogo vidogo vitu vinoa vividi sina nini. Yaani vigari vidogo vidogo nikikaa pale na vimba na tuna na tamba.
Wewe mtu mzima. Wahe unchelewesha gusa. Leka ndigile.
Oya, sikiliza bwana. Oya.
Mtaa huu hauna dogo, mtaa una bala, kila kukicha zogo kara. Una mapenzi ya udanganyifu, huku mtaa saba watu wana roho dhaifu na tamaa. Mara kafuma kafumaniwa, oh, tapeli katapeliwa. Chaboza madirishan, wajua unafanya nini, waumbe namba 1. Watakutafuta undani, wakuchambe hadharani, mtaa uwezekani.
Una vituko vyote vya dunia, kafuma kafumaniwa. Mtaa una mambo wo, mtaa una ngondo wo, kiwakuta kwenye vigodoro, ndani ya dela wamevaa tauro, wana akili mbili kasoro, malizana kwa vichochoro.
Dada za wapi hizo?
Nimekaa nimewasubiri muda wote naona mji tangu ulivyoniambia unakuja mpaka saa hizi.
Wewe nawe una kimuemue kisebusebu utakutembea.
Hey, babu we. Nakaa nasubiri mimi na mambo yangu kibao hapa. Naona mambo yangu hayaendi, mnanivuruga. Nimekwambia kanitafutie grupu lingine maana grupu letu limepungua kama unavyojua. Shoga yetu yule mume wake sijui kaenda kumfikia wapi, sijui mwanga, sijui kampeperusha na upepo, mimi hata sielewi. Usicheke. Mimi sijapenda kama nini. Ndio maana nakwambia tafuta watu wengine ambao wanaweza kujiunga kwenye grupu letu, unawajua wako vizuri vizuri.
Hatari dada. Shoga yangu mtu huyu hapa nimekuletea dada. Kama unavyojua mimi kwenye kazi zangu za kuchagua watu sina show mbovu.
Nimekwambia nataka marafiki wapya, marafiki wanaojua kuchamba. Unaenda unaniletea huyu. Hasa huyu wa nini?
Sasa shoga yangu sio mtu. Au marafiki walipatikana kweli sikatai. Lakini marafiki shoga yangu pata uzuru. Kwa hiyo huyu hapa nimemtoa huyu wangu huyu kibuyu kinini hichi. Hichi kidude nimekileta.
Sasa yaani wamepata uzuru mapema hii, wamepata uzuru. Wataweza ushoga na ekaeka zetu. Mara twende huku tukafate miziki, mara twende huku tukafate Kigoma, mara twende huku tukafate Kibimbati. Wataweza hizo ekaeka mapema yote hii, washaanza kusema sijui uzuru sijui nini. Mimi sipendi ubabaifu.
Shoga yangu hapa sasa ubabaifu unataka kuleta wewe hapa, naona kama unaniangusha kwenye kazi zangu mbele ya mgeni nionekane mimi sifai, wakati mimi mtu na jina langu Tatunguluwe. Sasa shoga yangu huyu anafaa shoga yangu, si nafaa.
Anajua kuchamba huyu, anajua kuchamba.
Nafaa.
Wewe unajua kuchamba?
Najua.
Ah, najua shoga yangu sasa sikiza. Wewe mfanyie huyu kwanza nini mfanyie mambo yetu ya interview afu uone kama ajui. Dada shoga yangu.
Wewe unajua kuchamba?
Najua.
Nataka unionyeshe jinsi ya kuchamba. Yaani umchambe mtu kisawa sawa, umchambe umchambue mpaka asikie tumbo la kuhara. Sio unaleta ubabaifu. Haya, fanya kama unachamba.
Mama mimi ninachamba. Yaani mimi ninajua kuchamba, sio umenielewa? Nikienda nyuma ipo, nikirudi mbele ipo shogangu. Ninachamba yani wewe uchambi. Yaani huko mtu wangu tu uko nyumbani. Sijasuka hata kusuka. Kwanza unajua kusuka shogangu nisuke?
Hivi wewe, hivyo unachamba unataka kupigana, unachamba kama upo ulingoni upo unataka kupigana na Mandonga. Mimi nataka mtu anayejua kuchamba, sio mtu anayejua ubabaifu. Nataka mtu akitaka kukuchamba kuchambe vizuri, akuchambe, yani achambe mpaka mtu anajisikia ile kizunguzungu hivi. Wewe mnaniletea watu wababaifu, mimi nataka watu wababaifu bwana wewe.
Fatuma.
Mimi najua
Ya.
Mnataka kuniharibia ili group ha?
kuchamba.
Basi shoga yangu sikizeni niwaambie, hem nyamazeni kwanza. Shoga yangu sikiza nikwambie dada. Huyu anaingia kwenye kundi, sawa? Hata sisi tulivyo kwenye kundi tulikuwa hivyo hivyo shoga yangu. Unajua tena mambo ya hivi. Kwa hiyo huyu naye mdogo mdogo ataelewa. Si unajua kwanza. Kwanza shoga yangu pasi.
Kwanza unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Doi.
Doi. Hapa kwenye kundi letu ukija unapewa jipya. Kuanzia leo unaitwa Mwajuma akili mbili.
Mwajuma akili mbili.
Ndio hivyo, stop kadi mbili. Haitakiwi kuoji wala kutia maswali. Ukipewa jina unalichukua unalitendea yake. Na ninavyokuambia Mwajuma akili mbili, wewe akili mbili kweli. Kwanza sisi kundi letu sisi unalijua. Mashamsham, dela chupi chupi na muda mwingine hamna chupi. Ehe, dela dela. Yaani ukifanya mambo mambo tuyaone.
Kama hivi.
Ehe, kidogo afadhali. Lakini ndio nakwambia uchangamke, maana naona kama hapo
Mtaa huu hauna dogo, mtaa una bala, kila kukicha zogo kara, una mapenzi ya udanganyifu, huku mtaa saba watu wana roho dhaifu na tamaa, mara kafuma kafumaniwa, oh, tapeli katapeliwa. Chabo za madirishan, wajua unafanya nini kwa umbea namba 1. Watakutafuta undani, wakuchambea hadharani.
Nini? Rudisha.
nini?
Umechukua mchanga, rudisha.
Kwa nini
Rudisha mchanga wangu, rudisha, rudisha. Umechukua mchanga, nimeuona umechukua mchanga, rudisha mchanga wangu. Rudisha mchanga wangu.
mchanga gani? Wewe ndio umechota mchanga afu unajifanya rudisha mchanga wangu. Toa mchanga wangu. Kwa nini umechukua mchanga wangu? Kwa nini unachota mchanga? Kwa nini unachukua mchanga nywele zangu? Unataka kunifanya nini? Eh? Wewe mwanga. Toa mchanga, lete mchanga wangu, nipe mchanga wangu.
Mimi nimechukua mchanga, mimi nimechukua mchanga.
Unafikiri sijakuona? Unafikiri sijakuona?
Mimi nimechukua mchanga. Mimi nimeokota gololi.
Umechukua hapo mchanga gorori gorori unajua. Lete, nipe mchanga wangu.
Hebu lete mchanga.
Mchanga gani?
Yaani nipe mchanga nimekwambia. Nipe mchanga.
Niache, niache.
Hebu nipe mchanga. Nipe mchanga.
Wewe usitaki tugombane, usitaki wewe huyu vipi huyu achukua mchanga vya nyayo afa anasema yeye kachukua mchanga, amechukua mchanga saa ngapi?
Subirieni kwanza, nini jamani, nini? Subiri kwanza. Subiri kwanza. Kwani hapa ugomvi wa nini jamani?
Lete mchanga huo.
Ugomvi wa nini hapa jamani?
Huyu kachukua mchanga wangu na pita kachota mchanga, kanichota mchanga. Kwa nini anachota mchanga? Mwambie atoe mchanga wangu. Hawezi kunichota mimi mchanga.
Kachukua mchanga.
Mwambie alete mchanga.
Nisikize bwana.
Ah, umechukua mchanga.
Chipumbugu, nisikilize. Mimi sijachota mchanga, sawa? Mimi toka niko huko, mimi napita huko nacheza cheza gololi.
Hujachota mchanga. Unacheza gololi.
Najikumbusha habari zangu za utoto. Si unajua tena mtu akui siku zote. Nimekuja nakaa nachukua gololi, najua nanishangaa kaka ukota mchanga wangu.
We, muongo. Yeye ndo kaanza kanichota mimi mchanga wa nyayo. Mimi sijachota mchanga wa nini? Atoe mchanga wangu sasa hivi, anipe mchanga wangu. Nataka mchanga wangu. Ananichota mchanga wangu wa nini? Nipe mchanga wangu wa nyayo. Sitaki, nataka mchanga wangu sasa hivi.
Kwa mimi sielewi. Kwa hiyo umechukua mchanga na ukachukua mchanga. Kwa kifupi mmechoteana mchanga, si ndio?
Atoe mchanga.
Leta huo mchanga, leta mchanga huo.
Huyu apende sana afu mchai, mchai kweli, mchai kweli huyu.
Leta mchanga huo, na wewe leta mchanga huo.
Lete mchanga huo, unatoa macho ya nini?
Leteni mchanga huo kwanza, leteni mchanga. Leta mchanga. Na wewe leta mchanga.
Sawa, haina shida, mwambie akupe mchanga. Mwambie akupe mchanga.
Na wewe leta mchanga.
Mchanga gani? Mwambie alete, atoe. Yesu ndio ameanza huyo.
Nipe mchanga.
Mchanga nakupa vipi bwana mbrazi?
Basi wekeni wote hapa, wekeni wote hapa mchanga.
Wewe bado uongee naye huyu kwanza akupe mchanga.
Toa mchanga huo.
Wekeni wote hapa basi mchanga.
Chipumbugu,
Huyu ndo kaanza kwanza, huyu mwanga huyu.
Wekeni wote hapa mchanga. Sikia, sikia. Leta mchanga na wewe leta, na wewe weka mchanga, weka mchanga.
Toa mchanga huo.
Weka mchanga.
Toa na yeye mchanga.
Kaka weka mchanga, weka mchanga.
Na kuheshimu wewe tu ndugu yangu. Natoa mchanga na kuheshimu wewe tu.
Sawa sawa sawa, unaniheshimu, sawa unaniheshimu. Weka mchanga.
Mwambie na yeye akupe mchanga.
Toa mchanga huo.
Na wewe leta mchanga, weka mchanga.
Mwambie akupe mchanga, toa
Leta
Si utoe,
mchanga.
mchanga jamani, kelele za nini?
wewe si utoe, mbona mwanaume anapenda kushindana na mwanamke?
Jamani, kelele za nini?
Toa mchanga huo.
Toeni mchanga.
Si utoe. Mimi nakupa, mwambie atoe.
Ugomvi uishe.
Ni hapa, mwambie akupe mchanga.
Muone.
Kama hajakupa naomba urudishie mchanga wangu.
Mwanaume mzima anataka kushindana shindana na wanawake.
Leta mchanga. Leta mchanga na wewe mnagombana gombana saa hizi muda wote nani hapa sasa mkafanye shughuli zenu.
Huyu ndo anaanza huyu.
Tondoke.
Mwende eti
Mfanye shughuli zenu.
Nini?
muondoke.
Kwanza sikia.
Muondoke na mchanga wangu.
Acheni.
Wewe unaumwa wewe.
Basi mchanga Huo hapo nimetupa mchanga.
Unaumwa, unaumwa. Si aondoke, aondoke na mchanga wangu.
Wewe ulikuwa unaenda wapi?
Huyu vipi wewe? Analote naenda zangu na safari zangu mimi.
Haya, uishe.
Anajifanya anajua kuroga, unajua kuroga wewe.
Kwa watu wazima sasa hizi mchana wote huu mnagombana nini?
Na nitakupata tu kwenye 18 zangu utajaa. Muone mchawi, ilione mwaka.
Nenda.
Oh, chawi, chawi, janaume zima chawi. Wanaume wanalogaga.
Yaani nakuheshimu wewe tu ndugu yangu. Nakuheshimu wewe tu ndugu yangu. Alafu vitu vingine kama hivi vinapotokea, wewe unakuwa unakausha, usio unakuja kuja bwana.
Sasa sikia. Sasa nyinyi mnagombaniaje mchanga?
Ah, mimi na mambo yangu bwana. Nini?
Na mambo yako sasa sikia.
Mimi nataka nijenge kule nyumba yangu, si ndio maana nimekuja kuchukua mchanga. Mimi nina shida ya kupata lori nijenge nyumba.
Sikia. Sasa sikia, ndo mchanga jamani hapa na yeye. Afu yule mwanamke sio kukaa unagombana naye wewe bana. Yule mwanamke wewe sio kugombana naye. Mwache mambo yenu hayo.
Tatizo mimi najenga. Kwa hiyo natafuta mchanga.
Unajenga.
Mimi ndo najenga, natafuta mchanga. Natakiwa nipate lori pale nitoe vyumba vile vya uani. Mimi nimechukua mchanga wake sio kama kwa nia mbaya. Nilikuwa nataka nikajenge tofali, nikatoe tofali
Kajenga. Sasa mna mchanga, ulikuwa umechukua mchanga mwingi wewe.
Mamdogo, mimi nakwambiaje? Huo mzigo wa dhambi mimi nishakuachia wewe. Sasa mamdogo, kama mimi nipo anafanya matukio hayo, wakati sipo alikuwa anafanya nini pale? Yaani amekuwa na vitabia vya ajabu vya ajabu sijapata kuona. Hayo matukio mengine mimi nimeyashuhudia kwa macho yangu, sio kwamba nimehadisiwa mamdogo. Nisikilize. Kwanza mpaka hivi ninavyoongea na wewe, wakati nipo Sauzi. Kuna pesa nilimtumia ya kiwanja. Huwezi kuamini mamdogo, mimi nimeenda kuonyeshwa kiwanja cha mpira. Asa mtu kama huyo anavumilika mamdogo? Mamdogo, tunaweza tukalea matatizo mwisho wa siku baadaye akatupa tabu. Ile nyumba mimi natoa gharama ujue. Mpaka imefika pale sio kwamba imejinyanyukia yenyewe. Alafu vitu vile afanye mtoto wa kiume, mtoto wa kike na kuwa ukama mdogo.
Kuna mapenzi ya udanganyifu huku mtaa saba watu wana roho dhaifu na tamaa, mara kafuma kafumaniwa, oh, tapeli katapeliwa. Chaboza madirishan, wajua unafanya nini kwa umbea namba 1. Watakutafuta undani, wakuchambea hadharani, mtaa uwezekani.
Unachokwambia utaamini ninachokwambia
Una vituko vyote vya dunia.
Kata hiyo simu kwanza.
mamdogo. Subiri kidogo nakupigia. Habari zenu.
Habari za nini?
Hatujaziandika.
Yaani kama wewe mkopaji, safari utalipa kwa riba.
Shosti, subiri nikwambie baba. Yaani kama ngoma leo ndugu yangu ipo uwanjani. Na tunavyoicheza hapa leo, ngoma hizi tupo tu. Nadhani unanikumbuka.
Huyu sijui anaitwa Tatu Miguruwe, sijui Tatu Nguruwe huyu.
Umejuaje jina lake?
Sawa sawa, vizuri sana. Ndio nimemkumbuka.
Au wa mionjo.
Subiri, nilimsahau kidogo kwa sababu hii sura niliona mara mbili sijui mara moja afu baada hapo ikanipotea.
Umuone siku mbili, umuone siku tatu au moja. Habari ndio hiyo. Huyu ndio huyo mtu ulomkopa na ukaacha kumlipa. Sasa leo utalipa.
Hatukopi.
Kwani nyewe makopeshaji mahodari au? Kwa mbele sijui mmekopwa.
Sisi hatukopwagi. Hatukopi. Yaani kwenye kigrupu chetu hatukopi.
Kabla hapo ngoja niulize swali moja.
Kwanza
Mbona anatuchelewesha? Mimi nikuulize wewe shoga yetu uliotuelekeza huyu, una uhakika ndio huyu?
bwana huyu nimempima huyu. Ndugu yenu ana vijidudu.
Vidudu gani?
Vijidudu.
Kashawaka. Kama anabisha aseme.
Kaka amekuwa gesi huyo kaachwa.
Wewe umeona gesi tu ndio inawashwa.
Shoga yangu umewaka. Nimwambiani amalizeni nimewaka na nini?
Yaani hapo walipo vidudu vinanyekua nyekua tu.
Vidudu vimenyekwa nyekwa mara nikaja kwako babu.
Uongo. Na kama hajui basi hajaenda kupima.
Ndio hivyo.
Mwelekezeni mwenzenu.
Huo uongo.
Uongo eh?
Hamna mtu anaumwa.
Uongo eh?
Wewe unataka umkopaji mzuri, tumekujua tabia yako.
Baba.
Sasa sisi hatukopwagi, yani sisi hatukopi.
Sasa
Baba
Na kama unatumia hiyo gia,
Hela leo utatoa.
leo
naomba
Utasaula leo, leo utasaula.
Fatuma Matembele wewe.
Kwani nyinyi?
Ashura Bilimbi, sikize niwaambie kitu nyinyi hapa cha msasa cha mfaji huyu tunamchelewesha. Baba nisikize nikwambie, Yesu napenda kuonja. Sasa ukanionja mimi baba ukanichukua ukaumeshiwa kunipe langu. Leo tunakusaula baba anza.
Sasa nyie kwa taifa yenu kama mjui, mimi nina chuma.
Chuma. Chuma hicho chuma chakavu chuma gani? Babu wewe.
Una vituko vyote vya dunia, kafuma kafumaniwa.
Kumbe mijitu yenyewe mioga. Wao ni washenzi wakubwa.
Mtaa una mambo, mtaa una ngondo, kiwakuta kwenye vigodoro, ndani ya dela wamevaa tauro, wana akili mbili kasoro, kumalizana kwa vichochoro.
Wewe mnamdai nani? Miguu ile inaenda kama inarudi. Kumba. Na mkirudi naambiaje? Navunja vunja hiyo miguu. Ovyo. Tumsaule, tumsaule. Mmenivalisha nyinyi mpaka mnisaule.
Mtaa huu hauna dogo, mtaa una bala, kila kukicha zogo kara. Una mapenzi ya udanganyifu, huku mtaa saba watu wana roho dhaifu na tamaa.